Waitwa roho saba. Roho saba. Ukisikia dereva aitwa roho saba, unajue kila ajali inayokuta au abiria ye kabaki. Kwa sababu asikia naipiga kwako. Hama. Taniboi naye mmoja aliniambia hivi, nakuamini babu, lala nayo hiyo. Babu nakuamini, lala nayo, na chombo ishanshinda mimi. Nifanyeje? Yabidi nimkandamize, nikampelekea. Atangulie kwenye mji wa Kiza. Changamoto barabarani tunazokutana nazo ni nyingi. Wanaokwenda Lushoto kwenye viazi, changamoto ni nyingi. Mteja akupakia nyanya na fuso, alafu akwambia kabisa mzigo ukioza utauza na tajiri yako. Nakwambia mimi nataka asubuhi chombo ingie Mabibo, usiangalie mbwa wala mtoto wa shule hapo kati. Sasa mimi nimetumwa niendeshe gari nifate sheria za barabara. Mteja umepakia ndizi zako zishaanza kuiva, leo hii unanihimiza mimi nitembee mbio. Bado dereva hasaminiki, dereva hana nguvu ya kuongea. Dereva sauti yetu haiendi mbali, inafikizia hapa jirani tu. Kwa hiyo unakuta mpaka sasa hivi mimi hii kazi naenda, naona afadhali nirudi nyumbani nikake kitivo cha nyanya Lushoto, nilime nyanya, niuze nyanya tu, au nipate kile kidude cha sumu ya panya, mende, kunguni, kiroboto, upele, fangasi, dawa mapunye, na pia kile waweza naongea kuluhakulo kanamura ukweli japokuwa mchungu. Udereva sasa hivi ushafanywa kama vile jumu bovu. Kwa hiyo madereva tuangaliwe, matajiri mwatupakia mizigo yenu sisi. Twenda mbali Kongo, twenda Zambia. Yatakiwa unisamini, mke umemuoa 200,000, mimi ulionipa mzigo wa milioni 200 unisamini, hivi inakuweje?
Mke amemuoa mahali hiyo.
200,000 mimi Mahali au hata milioni 2, lakini mimi kanipa gari ya milioni 200, atakiwa msamini nani?
Wewe wa milioni 200.
Mi wa milioni 200, lakini dereva mi wa milioni mia, tajiri mi wa milioni 200 aniona da jumu bovu ile mbaya.
Naona hapa
Tena amuita mkewe, mama Sakina njoo, mpira mpya kaupasua huu, tafanyeje? Wasikia mimi nishauza mpaka baskeli ya mtoto kutengeneza hiyo gari, kama haiponi basi. Mke atuajibu haya, mimi na mke twahusiana wapi na wapi?